Kama ambavyo tunakumbuka adhabu ambayo Haji Sunday Manara aliweza kupewa na TFF, adhabu ya kupigwa faini ya shilingi milioni 5. Najua ufafanuzi haukuwa mzuri na utakuwa ulikuwa unajiuliza ni kwa nini labda amepigwa faini, kwa sababu hakuwa peke yake. Hata pia afisa habari wa klabu ya Yanga pia Hassan Bumbuli alimkuta hayo hayo. Sasa najua utakuwa unatamani kujua kwamba Haji Sunday Manara kwa nini ameweza kupata adhabu kama hiyo. Dream Online TV Sports Lady Rehema Khamis, niko hapa na story kamili kuhusiana na kitu kama hicho ambacho kinaendelea kwa Haji Sunday Manara kuweza kupigwa faini. Ni kwa nini alipigwa faini ya kiasi hicho cha fedha? Basi tuanze together ambapo nitakuletea habari kamili. Haji Manara, ofisa habari wa Simba, amesema kuwa sababu kubwa ya kulipa faini ya milioni 5 mapema ni kuheshimu maamuzi yaliyotolewa na kamati ya maadili ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Manara siku ya jana Septemba 16 aliweza kuripoti makao makuu ya TFF kulipa faini ambayo alitozwa kutokana na kile kilichoelezwa na kamati ya maadili kuwa aliingilia majukumu ya kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji wakati wa kesi ya mchezaji Bernard Morrison kwa maneno aliyosema kupitia Wasafi Media. Manara amesema hatujalipa kwa sababu ya kiburi bali kuheshimu maamuzi ambayo yametolewa na tunaamini kwamba jambo hili litabadili mitazamo ya wengi katika masuala ya mipira, haijalishi tunapitia katika hali gani. Nimeona kwamba kuna makundi mbalimbali ambayo yalianza kuchangishana kwa ajili ya kunilipia, ila katika hili ninapenda kuwaomba mashabiki waache kufanya hivi, wasitishe kuchangishana kwa sasa. Walikuwa wakifanya kwa mapenzi na walijua kwamba nilikuwa nikipambana kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu ya Simba. Uongozi wa Simba umeshukuru sana mashabiki kwa upendo wenu na naamini ambavyo mnajitoa, lakini napenda kusitisha kwamba tayari tumeshakamilisha malipo leo kwa sababu nimekwenda kulipa baada ya klabu ya Simba kuona haina haja ya kukata rufaa. Amesema hayo Haji Sunday Manara. Hivyo Haji Sunday Manara yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuweza kufanya hivyo, kwa kuwa walikuwa watatu ambao waliweza kupitiwa na adhabu hiyo, lakini Haji Sunday Manara ameonekana kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufanya hivyo. Ameweza kumalizana na TFF na anataka amani, anataka maisha mengine yaweze kuendelea, wasisalie tu hapo hapo kwenye milioni 5. Kwa hivyo Haji Manara ameweza kumalizana. Upande wa pili sijajua, nitakutafutia habari kiundani zaidi na nitakusogezea kama ofisa habari wa klabu ya Yanga naye amekwisha kufanya hivyo kwa kulipa faini ya kiasi hicho cha fedha cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako wewe ambao ni shabiki wa Simba, wewe ambaye ni mdau wa soka, wewe ambaye unalifuatilia soka la hapa Tanzania. Nikushukuru kwa kuweza kuendelea kutufuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Khamis. Unaweza kanifuata huko katika mitandao yangu tukianzia na Instagram utanipata kwa jina la Ray_Kavishe, lakini kule Twitter utanikuta kwa jina la Ray Kavishe, alikadhalika Facebook utanikuta kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Lakini pia unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram at Dream Online TV, utazipata habari kwa muda na wakati ulio sahihi, tena kwa undani zaidi, zikiwa ni za kitaifa lakini pia kimataifa. Nikutakie siku njema kwako, kwa heri kwa sasa.